Told you before, hii ni hashtag na tukirudia hapa ni time ya kuweza kuhusika na super story, yale mastori yote heavy ambayo anafanya fresh kutokea hapa nyumbani, kodi ya plus 255. Na mwanzo kabisa nilikusanua kwamba we got one of the best, Haidary Scoda ni one of the member ambao anatengeneza kundi la Mexicana La Cavela ambalo lilifanya vizuri sana back in the days, kipindi hiyo niseme hivyo kwa maelezo mafupi. So recently Haidary Scoda ni moja kati ya watu ambao wameweza kurelease brand new song inafahamika kama Free Bars 2, lakini unaweza ukaiita pia Shabiki. So tumepiga story na Haidary Scoda kutokea pale Dom City Town, na huyu hapa anafunguka kuhusiana na the idea ya kuweza kutengeneza hii hapa track, of which mashabiki wengi sana wamekuwa wakimtumu ama wakimtupia hayo maneno kwamba una kipaji kikubwa, why haudondoshi track na vitu vingine kaa hivyo.
Kwanza kwa upande wangu mimi, unajua siku hizi bana maisha yamekuwa refu kidogo, kwa hiyo kuna wakati unajikuta majukumu mengine yanakukeep busy sana zaidi ya mziki. Kwa hiyo sasa mara nyingi unakuta naweza nikakaa miezi mingi siachii ngoma, sifanyaje, lakini studio naenda kama kawaida, kwa sababu unajua swala la ku release ngoma ni kuacha kazi kufanya kazi. Kwa hiyo kwa muda mwingi ambao wanakaa wanapokea maoni mengi sana kutoka kwa mashabiki wangu ambao, na ni kweli of course nina mashabiki wangu ambao wanapenda kusikia ngoma zangu, wanatamani kuniona kuna sehemu fulani nimefika, umeelewa? Kwa sasa kutokana na majukumu mengine tena ya kimaisha unakuta niko busy sana na vitu vangu vingine. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kufanya ngoma ya Shabiki. Asilimia karibu 60 ya ile ngoma ni maswali ambayo ni kweli mashabiki wananiuliza, na nimeona kabisa ili kuonesha kwamba ninawajali mashabiki wangu na nawasikiliza, ndio maana nikaamua kufanya ngoma ya Shabiki na kuwasilisha maswali yao na nikawajibu pia kwamba kuna muda pia na mimi natamani kuwa vile ambavyo wao wanatamani mimi niwe, kama kutokana tu na mambo ya kimaisha na vitu kama hivyo na chances na bahati pia sometimes tunakuwa tunatupitia kushoto, lakini haimaanishi kwamba siwasikilizi. Kwa hiyo nawajali sana na ndio maana nikaamua kufanya ngoma ya Shabiki.
Yeah, that's right. Huyo ni Haidary Scoda, lakini kitu ambacho tunatakiwa kukumbuka ni kwamba hii ni track ambayo ilitoka siku ambayo alikuwa anasherehekea ufanano wa siku yake ya kuzaliwa, kwa maana tarehe 13 ya mwezi huu hapa wa 8, mwezi Agosti, Agosti 13, same ambavyo ilivyo kwa Farid Kubanda.